Naelezwa kwamba Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kitengo cha ardhi imepanga Januari 25 mwaka huu itatoa uamuzi dhidi ya maombi ya kesi iliyofunguliwa na mbunge wa Kinondoni Maulid Juma Mtulia kama ni ya msingi ama la. Mbunge huyo alifungua kesi kwa niaba ya wakazi wa jimbo la Kinondoni kupinga operesheni inayoendelea ya kubomoa nyumba za wakazi 682 zilizopo mabondeni na kuitaka serikali itolewe kauli itakayopelekea wapi na kudai fidia wapi. Josephine Mwaiswaga aliweza kutuandalia taarifa hiyo na hii hapa ni taarifa zaidi.
Ni sehemu ya umati mkubwa uliofurika katika viunga vya Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam ili kusikiliza hatima ya kesi iliyofunguliwa na mbunge wa Kinondoni ya zuio la dharura la kupinga kubomolewa nyumba mabondeni. Kesi hiyo inasikilizwa na Jaji Prenturini Kente ilikuwa na mvutano mkubwa wa kisheria kati ya mawakili upande wa serikali na walalamikaji. Katika kesi hiyo, wakili upande wa walalamikaji Abubakar Salim ndiye alianza kwa kuiomba mahakama itambue uzito wa kesi hiyo na kwamba ni ya msingi kwa kuwa inagusa maisha ya watu. Amesema sheria inayotumika ya mipango miji ya mwaka 1979 imepitwa na wakati na iendane na mabadiliko ya mfumo wa sasa ambapo manispaa zinatambulika kama majiji. Kwa upande wao, upande wa jamhuri ikaendelea kusisitiza kuwa hoja zilizotolewa haziendani na matakwa ya sheria yenyewe na kwamba kesi hiyo haina msingi wowote. Wahenga wanasema hakuna jambo lisilo na mwisho. Ikafika mwisho, jaji akafunga pazia kisha akairisha kesi hiyo hadi Januari 25 mwaka huu. Nje ya mahakama, mbunge wa Kinondoni Juma Mtulia akazungumza na wananchi waliofurika mahakamani hapo.
Lakini kubwa mpaka sasa hivi kuna mashindano makubwa kati ya mawakili wetu na mawakili wa serikali wakimshawishi hakimu au jaji kwamba je, kuna umuhimu kesi kusikilizwa au la. Japokuwa tumepata zuio la muda la dharura, lakini bado kuna mashindano makubwa, wakati mawakili wetu wakidai kuna kesi ya msingi, wakidai zuio liendelee, wakidai kesi yetu iwe ni kesi ya uwakilishi, na mawakili wa upande wa serikali wanadai kwamba kesi yetu haiwezi kuwa ya uwakilishi, wanadai zuio halina msingi, wanadai kwa ujumla kesi ile yote haina msingi.
Wakati wakazi hao wakisubiri hatima ya kesi hiyo katika tarehe iliyopangwa, wananchi nao wakapaza sauti zao.
Sisi hapa hatujapata, na laiti tungekuwa tumepata tusingeng'ang'ania sisi mabondeni, tungeondoka. Kwani kung'ang'ania pale kuna nini? Na huko wanakotupeleka ni sehemu salama, hatuwezi kung'ang'ania baba. Sisi tunachotaka serikali ituangalie, itupatie angalau hata viwanja tujistiri na watoto wetu, watu wanalala nje.
Hatukatai kuondoka mabondeni kwa sababu hata sisi tunajua kwamba mvua inapokuja yanatuathiri sisi, lakini si wanaliona hilo? Serikali ya mtaa sinaona hilo. Kwa nini asingekaa na hata serikali za mitaa wakajaribu kuongea nao wakaona kwamba ni kwa nini hawa watu wamekaa kwa muda mrefu huku chini bila kuchukuliwa hatua yoyote?
Unalala kimachuga machuga. Sasa tunafikiria kwamba inakuwaje mpaka sasa hivi tupo kwenye sintofahamu. Mpaka leo watu wameshindwa kuandikisha watoto zao shule, kwa sababu leo unaweza kuwa hapa, kesho kukawa haupo. Sasa tunafikiria kwamba tunafanyaje?
Sakata la kubomoa nyumba katika maeneo ya mabondeni na hatarishi jijini Dar es Salaam limeanza mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka jana, na hadi sasa serikali ilitangaza kusitisha kubomoa nyumba katika maeneo mengine isipokuwa bonde la Msimbazi. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.